Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Mkuu idara ya ujasusi ya Urusi Sergei Naryshkin amesema ana uthibitisho usio na shaka kwamba ujumbe unaosomeka kama imekwisha ambao aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Liz Truss aliutuma kwa waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken ulihusu hujuma katika mabomba ya gesi ya Urusi. Akizungumza katika mahojiano na kituo cha Russia One, mkuu huyo idara ya ujasusi ya Urusi amesema, nina uthibitisho kwamba haya yote yana sababu chini yake. Mwishoni mwa mwezi Oktoba, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ililaumu Uingereza kwa kuhusika katika hujuma mabomba yake yanayosafirisha gesi kutoka Urusi hadi Ulaya kupitia Ujerumani. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema na nanukuu, wataalamu wa Uingereza kutoka jeshi la wanamaji walikuwa katika mji wa Ochakov wa Ukraine na walihusika katika kupanga, kusaidia na kutekeleza mashambulizi katika mabomba hayo. Mwisho wa kunukuu. London ilijibu madai hayo ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kama uongo wa kiwango cha juu. Mnamo wiki iliyopita, mfanyabiashara wa tehama wa Finland na Ujerumani Kim Dotcom aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba ujumbe wa Waziri Mkuu Liz Truss wa imekwisha kwenda kwa Antony Blinken ulitumwa dakika moja tu baada ya bomba la Nord Stream kulipuka na kabla mtu yeyote mwingine kujua. Mfanyabiashara huyo hakutoa uthibitisho zaidi na badala yake alitaka Moscow itegemee mashtaka yake dhidi ya London na Washington dhidi ya hujuma katika mabomba Nord Stream kulingana na data walizozipata baada ya kudukua simu ya waziri mkuu huyo wa Uingereza. Mapema siku ya Jumanne, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi alitaka London kutoa kauli dhidi ya shutuma zinazomwandama aliyekuwa waziri mkuu wake kutokana na kauli zake zenye utata. Mamilioni ya watu duniani kote wana haki ya kujua nini kilitokea kama Marekani na Uingereza walihusika katika hujuma hiyo, alisema msemaji huyo. Huku hayo akijiri, gazeti la The Washington Post limeripoti kuwa Marekani inatuma ndege za kivita katika Ghuba Uajemi kuelekea Iran kujibu ripoti za kijasusi zinazodai kuwa Tehran ilikuwa inapanga kuishambulia Saudi Arabia. Mapema siku ya Jumanne, gazeti la The Wall Street Journal liliripoti kuwa Riyadh ilidokeza Washington dhidi ya mashambulizi makubwa ya Iran katika shabaha yake ndani ya Saudi Arabia yamekaribia. Baada ya kupokea taarifa hizo, Marekani ilituma ndege zake katika anga la Iran, The Washington Post iliripoti. Wizara ya mambo ya kigeni ya Iran ilikanusha madai kwamba inapanga kuishambulia Saudi Arabia na kutaja shutuma hizo kama zisizo na msingi zilizobuniwa ili kuvuruga uhusiano mzuri wa nchi za Ghuba unaoimarika kwa sasa. Riyadh imekuwa mshirika mkubwa wa Washington katika eneo la Ghuba kwa miongo kadhaa, lakini mustakabali wa uhusiano wao uliingia nyongo baada ya OPEC, shirika la nchi zinazouza petroli ambalo linaongozwa na Saudi Arabia, kuamua mapema mwezi Oktoba kupunguza uzalishaji wa mafuta. Hatua ya kupunguza uzalishaji ilichukuliwa licha ya Marekani kuwataka wa Saudi Arabia kutofanya maamuzi hayo, wakidai kuwa bei ya chini ya mafuta itaiumiza Urusi na kupunguza operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la NBC, ikulu ya White House ilikuwa ikijadili kusitisha uuzaji wa silaha kwa Saudi Arabia na kuutenga ufalme huo katika mazoezi ya kijeshi kama adhabu kutokana na ukaidi wake kwa maamuzi ya OPEC. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuelekea huko Ukraine ambapo mamlaka mjini Kyiv zimeripoti kuanza mpango wake wa dharura wa kuhamisha takribani watu milioni 3 ikiwa usambazaji wa umeme utakatika kabisa wakati Urusi inaendelea kushambulia miundombinu ya nishati ya Ukraine. Gazeti la The New York Times limeripoti hayo. Kulingana na gazeti hilo, mamlaka ya Kyiv inatarajia kwamba kama hali itazidi kuwa mbaya zaidi kwa kulengwa gridi ya taifa, basi watu wataanza kuhamishwa. Endapo Kyiv itakabiliwa kabisa na kukosa umeme, basi huduma za usambazaji wa maji nazo pia zitaathirika. Mapema mwezi Oktoba, Moscow ilianzisha mashambulizi makubwa ya ndege zisizokuwa na rubani katika miundombinu muhimu ya mawasiliano, nishati na vifaa vya kijeshi vya Ukraine. Mashambulizi hayo yalifuatia baada ya Rais Vladimir Putin kuishutumu Kyiv kwa mashambulizi ya kigaidi katika miundombinu ya Urusi, ikiwemo daraja la kimkakati la Crimea. Kwa mujibu wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, asilimia 40 ya miundombinu ya nishati iliharibiwa na mashambulizi ya Urusi. Huku hayo akijiri, msaidizi mkuu wa rais wa Ukraine Mikhail Podolyak ametaka ndege zisizokuwa na rubani za Iran ziwekewe vikwazo. Hayo ni baada ya Teherani kukiri kuipatia Urusi ndege za kijeshi zisizokuwa na rubani aina ya kamikaze mapema kabla ya kuzuka kwa mzozo wa Ukraine. Ninaamini ni muhimu sio tu kuweka vikwazo, lakini Irani haiwezi kuendelea kufanya hivi bila kuadhibiwa, Mikhail Podolyak alisema hayo katika mahojiano na TV moja ya Ukraine, huku akisita kufafanua ni nani hasa anayepaswa kuanzisha mashambulizi dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Madai ya Irani kutuma ndege nchini Urusi yameibuka hivi karibuni baada ya Moscow kuanza kutumia ndege mpya zisizokuwa na rubani aina ya kamikaze katika mashambulizi yake nchini Ukraine. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.